Yangu Dr. John Mwakilema. Kwa hiyo mna baba ambaye kwa kweli amelelewa vizuri. Nadhani baba mlimuona, mmemwona babu yenu jitu. Ndio maana akasema hii madhabahu kwake ndogo. Ndio maana Jumapili nikamletea hii nyingine kubwa kubwa ndefu. Bwana asifiwe, pande ya mtu, lakini rohoni mmemwona jamani, yule ndo babangu kanisa. Bwana asifiwe. Kule ndo nyumbani. Bwana asifiwe. Tangu 70 na kitu yeye yuko anahubiri Injili mpaka leo na bado moto upo. Bwana asifiwe. Tena moto mkubwa wenye nguvu. Bwana asifiwe. Kuwaona watumishi wa mtindo huu kwa macho ya rohoni sio kitu rahisi. Kanisa, mnanielewa? Ni upendo wa Mungu ulio ndani ya Yesu peke yake. Na kwenye kanisa langu nilitolewa mpaka nikamwona huyo, nilitolewa peke yangu, peke yangu. Bwana asifiwe. Na waambie mjue kwamba kuna siri hawaonekanage hao. Yaani msifikiri hata kuja hapa mkafikiri sijui tumemleta, asikudanganye mtu. Hatujamleta, yuko aliyemleta. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Na ndio maana alipofika akamweleza, nimekuletea nini? Si unanielewa? Yuko aliyemleta. Lazima ufahamu. Kwa hiyo unapokaa hapa usikae macho mengine, sio unachungulia wapi. Tuliza macho ya nje na ya ndani. Tuliza ufahamu wako wa ndani na wa nje, usitapetape, usitangetange, ukala matango mwitu. Tulia papa hapa, kula neno la uzima. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaye baba ambaye ameshiba rohoni, yuko vizuri, na kama nilivyokuambia alifika Jumatatu na alikuja kwa ajili ya hapa tu. Yaani alifika kwa ajili ya ndoa na ibada ya Jumapili peke yake. Alipomaliza karudi Jumatatu na akasema nikusalimie, kafika salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo nitaka na wewe uzijue. Bwana asifiwe. Sasa tunakwenda kulisikia neno la Mungu. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa mchungaji Yohana William, ndio mchungaji wa kanisa hili la neno la unabii. Nadhani ulikuwa unasikia tu neno la unabii, lakini wewe uliokuwa Jumapili ulielewa maana neno la unabii lenyewe Jumapili iko hapa. Haleluya, haleluya. Na wamawelewele, alafu ni habari njema, hata hawa maharusi ni watumishi. Bwana asifiwe. Masa na mwenzake Samsoni ni watumishi. Kwa hiyo wanapoambiwa kanisa lao ni neno la unabii wakaandike, hawana mashaka, si wamelisikia neno lenyewe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amina. Sasa twende kwenye neno la Mungu ambalo ndilo leo tuleta mahali pa Mungu. Usikubali watoto wakuhangaishe, usikubali simu zikuhangaishe, zima kabisa, siwetee zengwe. Yaani simu isi vibrate, yaani ibonye kabisa, izime kabisa, yaani kupiga mtu akipiga isipatikane, sikuja kukuletea shida. Wakati wa neno, tuliza moyo, unanielewa? Maharage ya nyumbani yaache, unanielewa? Kiporo cha ubwabwa kiache, sitakikuta si atakuwa amekula yule mdogo wangu. Wewe usihangaike na kiporo. Kanisa, unanielewa? Si nikitoka nitakuwa usihangaike hayo. Moyo wako utulize sasa kwenye neno upate kupokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema hivi, mimi nilifanya hivyo na nilimuona Mungu. Na unapofanya hivi, manake unaweka utayari wa kupokea. Bwana asifiwe. Sasa funika macho yako tunawe. Niombe maombi ya kunao rohoni ili tule chakula cha rohoni.
Mungu Baba, heshima ni yako. Huu ndio muda ambao uliuweka wewe, watoto wako wa kiume na wa kike tukusanyike mahali hapa ulipopachagua wewe mwenyewe kwa ajili ya kondoo wa malisho, tule na kunywa mbele zako, na huu ndio muda wa kula na kunywa. Ninaomba Baba ukanitumie kama chombo kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya kondoo wa malisho yako. Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, nisaidie kama ulivyotuma wewe, na mimi umenituma mkoa wa Iringa nilete neno lako sawasawa na mpango wako. Lihudumie kundi la leo mchana huu Baba, wakasikie kutoka kwako kile ulichokusudia leo Baba, wakisikie, wape kusikia mawazo, akili, ufahamu, mapepo, roho za giza kuanga, wakanyamaze kimya, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu kanyamaze kimya, bali neno la Mungu lenye nguvu linalochoma kama moto likanene na kusikika pande zote. Nimeomba na kushukuru kupita jina teule la kweli lenye nguvu, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu. Sema amen. Sema amen. Basi leo twende tuangalie neno lenye kichwa kinachosema Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. In English hiyo ndio title. Kwa Kiswahili hicho ndicho kichwa cha ujumbe wa mchana wa leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tufungue kitabu cha Mathayo 18:11. Tuanze somo letu. Mathayo 18:11. Biblia inasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Narudia. Biblia inasema hivi, Mathayo 18:11. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwenye uumbaji wa Mungu, wakati anatuumba wanadamu pale mwanzo, bustani ya Edeni, tuliumbwa tuwe na ushirika na Mungu, kuonana naye, kuongea naye. Mungu alituumba tuishi bila dhambi. Mungu alituumba tuishi maisha bila dhambi. Dhambi hatukuumbiwa kutoka kwa Mungu. Dhambi haikutoka kwa Mungu. Kuna kitabu kinaitwa Panorama. Nini nacho? Kinaonyesha maisha walioishi Adamu na Hawa bila dhambi. Utaona kina rangi yake. Bwana asifiwe. Utaona kina rangi yake. Ile rangi ni nyeupe. Neno weupe ni bila dhambi. Lakini ule weupe ule utaona umeenda, kuna mahali umekata. Na utaona alama ya nyoka inatoka chini inapanda kwenye ule weupe. Na unaishia ule weupe kwenye ile alama ya nyoka.
Kutoka kwenye alama ya nyoka pako, kwenye alama ya nyoka kuendelea huko, rangi inabadilika. Dhambi ndiko ilikotoka, ilitoka chini. Dhambi mwanzo wake ni shetani, ni nyoka. Sasa dhambi ilipoingia ikaleta mazao mengi ya uharibifu. Uzinzi ni dhambi, ugomvi ni dhambi, uchawi ni dhambi, hasira ni dhambi, faraka ni dhambi, fitina ni dhambi, uchungu ni dhambi, wizi ni dhambi, mambo mengi. Hata sheria, kitabu cha Torati kilikuja kwa sababu ya makosa, hakikuja bila makosa. Adamu na Hawa wangeishi maisha yao ambayo yalikuwa ni maisha yaliyopangwa na Mungu yasiyo na dhambi, wala kitabu cha Kumbukumbu la Torati kisingekuwepo. Zile sheria kumi zile kumi zile, usiue, usizini, usifanye hivi na hivi na hivi, zisingekuwepo. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu asili yake ni Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwanadamu asili yake ni Mungu. Sasa Mungu hana dhambi. Kwa hiyo ile mbegu nyingine iliyoingia ile walioipokea wale watu wa kwanza wawili wakaitumia ile iliyoleta uharibifu, ndiyo iliyofanya madhara makubwa. Sasa kutoka pale, na ndio maana ukaona Adamu anazaa watoto wawili, Kaini ni wa kwanza, wa pili Abeli. Kaini anapata wazo moyoni mwake la kumuua Abeli, si kana kwamba baba yake au mama yake amemfundisha. Hapana, ile mbegu waliokula baba na mama ya ile nyoka ndio matunda yake yanaanza kuonekana. Kaini anaua Abeli kwa sababu ya ile mbegu ya uharibifu. Sasa na mengine mengi yaliyotendeka ambayo mengi ni mabaya. Hata gharika halikuwa kwenye mpango wa Mungu, ni hasira, hasira za Mungu, ghadhabu yake. Ukisoma unaona Mungu anasema ninagaidi, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Kwa sababu ya matunda anayomlipa Mungu ni mabaya, kwa sababu ya dhambi. Ameenda Sodoma na Gomora, hasira zake kachoma moto watu mpaka leo pale akioti kitu. Dhambi. Bado katengeneza kuzimu, waende waliomkataa, sababu alitaka watu waende? Hapana, ila ni kwa sababu ya dhambi. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ni uzima wa milele. Bwana sifiwe. Kwa hiyo eneo hilo ambalo ni la mauti.
Ni eneo ambalo Mungu alitengeneza si kwa ajili ya watu wake, ni kwa ajili ya wanaomkataa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka upate kufahamu dhambi na madhara yake. Madhara yake yapoje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uelewe madhara ya dhambi ni kitu gani na kwa nini tunaongelea habari ya dhambi. Dhambi ndio inayomfanya Mungu akasirike. Unasikia matetemeko, unasikia tufani, unasikia mvua zinang'oa mpaka miti na mabati, zinafanya uharibifu. Barabara hiyo halafu unaiona hivi. Dhambi, Mungu anapokasirika, hiyo lami inageuka kuwa mto mkubwa unaopitisha maji ambayo yanabeba magari, yanabeba nyumba, yanasomba miti, magogo. Yaani ule mto wao unahama, unakuwa barabarani. Je, ukimkuta mtu magari yanasombwa ni dhambi. Sasa Mungu wa pekee na wa kweli alifika mahali, na ni miaka mingi sana, anakaa anatafakari, na ikomeshaje dhambi, na imalizaje dhambi duniani? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipomtuma Yesu Kristo Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Alimtumaje? Yohana 3:16. 3:16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa Mungu kuikomesha dhambi alitanguliza upendo wake. Kuikomesha dhambi alitanguliza upendo wake kwetu. Ule upendo ukamgharimu, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Neno kupotea ni kuto kurudi kwa Mungu. Neno kupotea ni kuto kuishi na Mungu. Kanisa, sio unanielewa? Kupotea ni kufukuzwa. Hii dunia tunaikalia hii hapa ni kama tupo kwenye shamba la Mungu, anaziangalia ngano na magugu. Magugu anakusanya matita, yanasubiria moto. Nakumbuka hao ni watu, na hayo magugu ni watu watendao dhambi, na ngano ni watu ambao wanakubali kuwa upendo wa Mungu wa kumtoa Yesu, wako tayari kumwamini. Wale ndio ngano. Kanisa, wameelewa? Kwa hiyo upendo ndio uliotangulia kwa ajili ya kuturudisha maisha ambayo Adamu na Hawa aliyaonja, maisha bila dhambi. Ndio mpango wa Mungu. Sikiliza nikwambie, Mungu linalolikusudia yeye hakuna kiumbe cha kubadilisha. Kanisa, Bwana sifiwe. Kanisa, Bwana sifiwe. Makusudio ya Mungu hakuna kiumbe chochote cha kubadilisha. Mungu alitaka aishi na wanadamu duniani, waishi bila dhambi. Yaani yeye anatoka mbinguni anakuja duniani anawatembelea sasa, ehe, mnaendeleaje? Ndivyo alivyokuwa anafanya.
Kanisa, mnanielewa? Dhambi ilipoingia, Mungu amebadilisha, hataishi na mwanadamu duniani. Kuna mahali ameandaa panaitwa mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu ya mbinguni, tunakwenda kuishi pamoja naye. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninafahamu watu wengi ufahamu wao mkubwa si kwenda mbinguni. Injili ya leo watu wengi wanapenda kupewa injili za mafanikio, hawapendi injili ya kwenda mbinguni. Sikiliza nikwambie, kama unamtaka mchungaji wa kweli akwambie neno hili, sisi ni wasafiri na mbinguni ndio nyumbani kwetu. Chochote tunachofanya tunafanya kwa ajili ya maslahi ya tunakwenda. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Lakini kama utamkuta mhubiri ameng'ang'ana, oa tu, ameng'ang'ana, toa pesa tu, ameng'ang'ana, magari tu, ndugu yangu, uangalie, kwa sababu kusudi la Mungu kumtoa Yesu duniani sio tupate magari na manyumba peke yake. Kusudi la Mungu kumtoa Yesu duniani ambaye ni mwanao pekee, gharama ile alitulipia kwa ajili ya kurudisha alichopoteza Adamu. Na Mungu ili aitwe Mungu wa pekee, mpango wa dunia hii kafuta. Swala la bustani ya Edeni halipo, katengeneza kitu kingine ambacho sio bustani ya Edeni, ni zaidi ya bustani ya Edeni. Haleluya, haleluya. Kama kosa lilivyoingia, kama alivyokuwa anakasirika kwa dhambi, sasa ameamua kutengeneza mji. Biblia inasema, nakupa taarifa, mwenye kubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama una hamu ya kuolewa, una hamu ya kuoa, una hamu ya kupata pesa, hizo hamu zote zifanye ndogo, kuwa na hamu kwenda kwenye ule mji. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu zile hasira za gharika wakati wa Nuhu, kuna kitu amekitengeneza kule. Waimba tenzi, kuna tenzi wameimba nitamani mpaka wangeirudia, 147 wamesema kama sikosei kwamba kile kitu kizuri unachokipenda wewe kule kipo. Haleluya, haleluya. Kwa namna yake Mungu anavyoiangalia dunia, anaangalia wanadamu wangu huwa wanapenda nini. Basi kile unachokipenda yeye kule anafanya mara zaidi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo, ile sala ya Bwana, ile Baba yetu iliye mbinguni, inasema duniani kama mbinguni. Kama kanisa, unanielewa? Ina maana mbinguni kuna vitu bora sana kuliko dunia. Mfano, barabara za dunia zimewekwa lami ambayo huwezi kuweka hata kwenye nyumba yako, huwezi kuweka hata hapa, lakini ndio anatembelea magari. Mbinguni barabara zake ni dhahabu. Haya, niambie, kama barabara ni ya dhahabu, majumba yake, kuta zake, lile kanisa kubwa la mbinguni watakuwa wametengeneza nini? Madhabahu yake. Kanisa, unanielewa? Kanisa, si unanielewa? Pale mahali si pa kawaida. Alafu moja kitu cha ajabu kuliko.
ALIKUJA kutuokoa. Tunaishi hivi kwa sababu tumeokolewa, lakini pia ana kazi nyingine ya pili, kuja kutuchukua. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Ibada kama hii na mahali pengine wanapofanya kama hii zina lengo hili: Yesu njoo. Ije ziki kuu, ziki kuu haiwezi kumshinda Yesu Bwana. Ziki kuu, ziki kuu ndo nini? Yaani mimi sielewi ziki kuu ndo nini kwa Yesu. Uliyechaguliwa umechaguliwa, hakuna ziki kuu, hakuna si nyoka, hakuna mpinga Kristo, hakuna nani. Yesu anasema wale ambao Baba amenichagulia wako kwenye mikono yangu, hakuna wa kunipokonya. Na ndio maana sijui mapepo yatoke kwa usiku ni mkoa gani, harusi imefungwa. Kanisa, unanielewa? Nasikiliza nikwambie, usiku wa kuamkia kwenye harusi, mwenyewe aliyonipa kazi akasema nitafanya. Baadhi ya kwenye utulivu kwenye mikesha niwaulize, wewe bwana amekwambia nini? Wewe amekwambia nini? Nikamwambia mimi msiwe mkuja hapa mnategea masikio. Yaani utafute wewe Bwana aseme na wewe. Maana aliniambia nini bwana, sikia wengine wao Bwana anamwambia haya, Bwana akwambia wewe, mimi bado. Kanisa, unanielewa? Mi swala la Bwana na mimi sinaga ushabiki, niwaambiage ukweli. Nikitaka Bwana aongee na mimi, sitaka mtumie yule, anitumie mimi. Jamani, kwani mimi si binadamu? Kanisa, sio mnanielewa? Kanisa, unanielewa? Kuwa na wivu. Kuwa na wivu huo. Usitake atumiwe fulani. Mwambie Bwana, wewe umesema na wewe. Haleluya. Baba, mimi sijakusikia lakini. Wapi? Sijakusikia huku ndani. Hey, kuwa na wivu huo. Kanisa, unanielewa? Niliwahi kumwambia binti fulani pale Miswe. Tulikuwa tunafanya huduma ya huyu huyu askofu aliyokuja. Kwa kanisa lingine huko Miswe, nilienda na mama tukafanya huduma kule. Binti mmoja akasema, baba, akasema unasema ninataka kwenda chuo. Wapi? Chuo. Ukafanyaje? Nataka kusoma. Ilikuwaje? Dhambi ziliniletea shida. Kwa hiyo nataka kusoma kweli? Nikamwambia, nikamwekea tuition. Tulifika mahali nikamwambia sasa tunaingia kwenye maombi. Ulishawahi kufunga tatu kavu? Baba, mimi sijawahi. Nikamwambia sasa tunaenda. Tatu kavu. No kula. No kunywa. Siku ngapi? Yaani kama leo, kesho na kesho kutwa. Unakula kesho kutwa jioni. Yaani alifunga mpaka kama anatembea kama anapepesuka. Akataka kwenda, sasa Yesu alikuwa anaishi kwingine na sisi tunaishi kanisani. Akataka kunizunguka mimi. Sasa akapika nyumbani kwao uji kisirisiri. Alipoweka tu hapo, sisi tumefunga. Sisi tumeagana siku tatu. Waacha atapike sasa. Tena nakuja leo ukarejea kwenye. Yaani naambiwa na wewe mlipatana nini? Akakumbuka. Bwana asifiwe. Usiku wa manane Yesu akaja. Tupo kwenye mkesha wa kumalizia sasa. Maana naomba jioni kesho. Yesu akaja. Akamtokea mwenyewe akamwambia, unamuona huyo mtumishi wangu? Ninampenda sana. Wewe mheshimu. Bwana asifiwe. Neno la pili akamwambia, mimi Yesu ndio nakupeleka chuo. Haleluya. Haleluya. Hapo akasema kule utaenda utastawi sana. Kanisa, mnanielewa? Alafu la mwisho akamwambia, nimeweka ndani yako neno langu. Ukifika chuo waambie watu neno. Alimwambia mangapi? Hayo maneno mimi ningeyatoa. Nakuuliza swali. Hayo maneno mimi ningeyatoa wapi? Au yeye angeambiwa kuna mtu mwingine, mtu mwingine angeyatoa wapi hayo maneno? Kusema mimi ndio nakupa. Wewe nani? Kanisa, mnanielewa?
Na kutoa kwenye ushamba. Usiwe mshamba kwa Yesu. Kwa Yesu kuwa mwelevu. Kanisa, haleluya. Na nataka wiki hiyo hiyo hela zikapatikana na akaenda chuo. Si ameshaolewa na kuolewa na watoto atakuwa nao. Lakini tuliingia siku ngapi? Alafu Yesu akajifunua kwa maana nilimkatalia nikamwambia sitaki nisikie mtu fulani ameona maono, kaota ndoto, unaenda chuo, sitaki. Nataka nisikie wewe. Bwana amesema nini na wewe? Kanisa tunaelewana? Kanisa tunaelewana? Huyo ndio Mungu. Sio Mungu anitokeaje mimi, wewe akutokee. Yeah. Si utaona kitu kimepita pita nyumbani kwa mchungaji. Hata mawelewele nilimkataa. Nilimkataa nikamwambia, kama mambo yako wewe yakujaga hapa kwangu, unarudi Mlandizi kwa baba. Ukawe mwalimu wa Sunday school. Hey, nilimwambia hivyo mchungaji leo hivyo, unarudi Mlandizi. Tena siku hiyo alikuwepo hapa. Unarudi Mlandizi kwa baba ukawe mwalimu wa Sunday school. Kanisa limekushinda. Nini? Wewe kila kitu unakuja tu hapa. Unataka nini? Ina maana mimi nachunga makanisa mawili. Wewe unafanya kazi gani? La sivyo utabadilike. Nisikie Bwana amesema na wewe. Sio unakuja hapa unaturekodi. Ehe. Ehe. Mambo gani? Kama kitu hamna. Nimwambia mawili, chagua hii. Urudi Mlandizi au ubadilike, Bwana aseme na wewe. Mbona Bwana alisimama akageuza kitanda chake kanisani, mbona Bwana amejitokeza akasema naye. Sasa hivi kanisa kule liko burudani. Bwana asifiwe. Hey, kabisa kondoo za kule yani kama za hapa. Bwana anajifunua. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata kienda kwa mama chanja wake anambia tulia mama, tumsikie Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Anaenda anakuwa mtu mwingine. Usipende kusikia kwa jirani, sikia wewe. Taka, Biblia inasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Mtakeni, mtakeni, katumia wingi, mtakeni maanake wote. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama manabii basi tuwe manabii na watoto wetu wote. Watabiri wote kila baba huyu. Bwana asema haleluya. Mwingine niko hapa mwingine nenda kutenda. Haleluya. Mwingine sitawaacha. Haleluya. Na mwingine nenda kupiga maadui wote. Haleluya. Na mwingine ninazaliwa kanisa South Africa. Tabirini wote. Neno likija limekuja. Kanisa, mnanielewa? Ndio Mungu anapenda. Kwa hiyo Mungu alipoona swala la dhambi alitanguliza upendo wake kwanza. Ana uzoefu wa kuona dhambi zinavyoleta hasara, akatanguliza upendo. Kwa hiyo kilichotokea ni hiyo Mathayo 18 mstari wa 11 inayotuambia swala ambalo Mungu sasa amemleta Yesu na anatuambia hiyo 11, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Sasa hapo ndipo penye ujumbe wangu. Kilichopotea ni nini? Cha kwanza ni roho yangu ilipotea na roho yako ilipotea. Kama kuna kitu cha thamani na thamana ambacho natakiwa ukitetee na ukishindanie kwa gharama kubwa, shindania hiki alichokuja kukiokoa Yesu, roho yako. Kanisa, unanielewa? Hakikisha roho yako haiponyoki kwa Yesu. Hakikisha wokovu wa Yesu unao moyoni mwako mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho alikuja kukitafuta na kukiokoa kilichopotea.
Ni hicho. Kanisa, Bwana asifiwe. Hicho ndicho cha thamani kuliko magari, kuliko ndoa, sweetheart, hani na lile ua la kopa. Cha thamani ni wokovu, in English salvation. Kanisa, mnanielewa? Hakuna cha thamani kupita hicho. Asingetolewa Yesu toka mbinguni. Ndio maana nasema alikuja na alikuja kukiokoa. Kwa nini? Kilipotelea kwenye dhambi, kilipotelea kwenye uovu, kwenye uchawi, kwenye uzinzi, kwenye matambiko, ibada za sanamu, kilipotelea huko. Ni cha thamani mno kikishapatwa na huyu aliyekuja kukitafuta, Yesu Kristo. Ni cha thamani mno. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani nataka nikwambie katika kitu cha thamani kuliko vya thamani ni hiki kitu ambacho Yesu alikuja kukitafuta, alikuja kukiokoa. Na kitu hicho ni wewe. Wewe ndio hicho kitu alichokuja kukitafuta, alichokuja kukiokoa ni wewe. Usije ukajitenga na wokovu, ukaipenda dunia, ukaitamani dunia. Ole wako, ole wako mwanadamu, usije ukajitenga na wokovu, ukaipenda dunia. Nataka nikwambie, juzi juzi tuliambiwa tusipotoa nafsi zetu tutatoa nini badala yake? Hamna wapendwa, hamna wababa, hamna wamama, hamna. Lazima ujue Bwana alitoka mbinguni kututafuta. Tulikuwa majalalani, tumeoza kwa dhambi, mapepo yanajichukulia. Usije ukamwona mtu anakula majalani ukamlaumu. Lia, kapotea, hajui anachokifanya. Kanisa, mnanielewa? Anahitaji msaada. Mimi na wewe tulikuwa huko, tulikuwa majalalani. Yesu akatufata kwa huruma, katoka mbinguni, mwana wa Mungu, kaacha enzi, kaacha mbingu, amekuja kwa sababu kamuona mmoja yuko majalalani. Tena anakuja kwa neno la upendo, sio la hasira wala la hukumu. Popote Yesu alipoenda kuokoa, hakuokoa kwa hukumu, aliokoa kwa upendo. Bwana asifiwe. Alituvuta kwa upendo. Kwa lazima ufahamu kitu hicho ni cha thamani sana, ni cha gharama kuliko gharama zote. Ni bora usiwe diwani, lakini ubaki na wokovu wako. Ni bora usiwe sijui nani wanawaitaga nani, usiwe mbunge, lakini wokovu wako ubaki, kwa sababu kama alikuja kutafuta kuokoa kilichopotea na ni wewe, anakuja tena akichukue akipeleke mbinguni. Haji kuchukua mbunge, haji kuchukua diwani wala mwenyekiti, haji kuchukua waziri wala naibu, haji kuchukua sijui serikali gani, anakuja kuchukua alichokiokoa. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Naomba ufahamu, tuko majira ya nyakati za hatari. Ndio maana nasema hivi, Yohana 3:17. Hebu nisikilize hapa.
Pamana sana, twende wote. Yohana 3:17 anasema hivi. Anasema hivi. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa sikiliza nikwambie. Mungu hakumtuma Yesu kutuhukumu, aje kutuhukumu. Alimtuma Yesu aje atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haijalishi shetani yeye huko anapanga nini, yule mnyama anapanga nini, nyoka anapanga nini, nabii wa uongo anapanga nini, lakini ikiwa moyoni mwako yupo Yesu kakuokoa, usiogope. Hata angekuja na bunduki sina mapanga na mabomu, wewe usiogope. Kanisa, unanielewa? Wapendwa, kati ya mwanaume aliye na nguvu na ana uwezo wa ajabu ni Yesu peke yake dunia nzima. Hata kutisha na mazingira, mazingira yatishe, nataka nikwambie hayawezi kumpita Yesu Kristo. Kanisa, unanielewa? Hayawezi. Hata wanadamu wawe na mdomo wa kukusimanga, lakini nyamaza kwa Yesu, kimya, aongee Bwana. Tamwona. Sasa hii Biblia inasema hivi kwenye 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni Mungu ndiye aliyemtuma Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu alimtuma Yesu kuja kutuokoa, Mungu hataruhusu kazi yake iharibiwe na kitu chochote, hatakubali na hajawahi kukubali. Kanisa, Bwana asifiwe. Lile jiji alilolitengeneza ataingia nani kama akikubali kiumbe kingine kilete zenge? Kwa nini? Kwa sababu huyu mwana aliyekuja kutuokoa kwa kutumwa na Baba ambaye ni Mungu, Mungu mpango wake twende tukaishi pamoja naye mbinguni na tutoke katika ulimwengu, tutoke dunia hii. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Mazingira yoyote yasikutishe. Usikubali kuwa unaogopa ogopa kila kitu, hapana, bali unahitaji kusonga mbele na kukaza mwendo. Kwa nini? Safari yetu inaendelea. Kanisa, wananielewa? Safari yetu inaendelea. Tunakoelekea ndiko kunakoenda kuwa kugumu, lakini hakuna kitu kigumu kinachomzidi Mungu wetu, hakipo. Kanisa, Bwana asifiwe. Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Hajalishi upo katikati ya nani, lakini ikiwa moyo wako Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, amekuokoa, kakutolea damu yake pale msalabani, acha kutetemeka. Usiviangalie vitu vya dunia. Dunia inalewalewa, inayumbayumba kama mlevi. Hayo sio ya kuyaangalia. Unapaswa uliangalie jina hili la mwana wa Mungu.
Ndilo jina lililotuokoa, ndilo jina linalotupeleka mbinguni. Kanisa, wananielewa? Maana hapo ndipo Mungu anapochekecha kati ya ngano na magugu, anachekecha kati ya watu wake na wasio watu wake, anachekechea hapa tulipo. Kanisa, unanielewa? Ndio maana anasema sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba. Kanisa, Bwana asifiwe. Nilisha kufundisha neno hilo, lakini hiki ambacho nakwambia leo, manake tunakoenda yatazuka yale ambayo hayakuwepo yatazuka, lakini hayana uwezo mbele za Mungu wetu. Yazuke yatakavyozuka, yawe mengi yajikusanye, yawe na nguvu kwa namna yao, lakini hayawezi kuipita nguvu ya Mungu wetu. Kwa nini? Kabla ya vyote yeye alikuwako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kabla ya vyote yeye alikuwepo. Kabla ya ulimwengu huu yeye alikuwepo. Kitu gani wanafikiri eti kitatokea kiwe kipya? Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Eti hata kuna adui atafanya kitu kiwe kipya kimshinde Mungu? Haiwezekani. Sasa tumeachwa kwa ajili ya nini? Tumeachwa tumuonyeshe shetani kushindwa kwake, kwamba hana cha kutufanya kipya. Alishashindwa na ameshindwa leo na ataendelea kushindwa milele.
Amina.
Kanisa la Yesu linaenda mbinguni. Kanisa, Bwana asifiwe. Linaenda mbinguni kwa sababu alikuja kukiokoa kilichopotea ambacho ni mimi na wewe. Na kama kweli umeokolewa, sasa nataka nikwambie bei yake ni kitu gani kimepotea? Karama. Ni kitu gani kimepotea? Familia. Ni kitu gani kimepotea? Ndoa. Panua ufahamu wako, kimepotea nini kwako? Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu, neno la Mungu sio akili za mtu. Neno la Mungu lina upana ambao hausemwi tu na ufahamu wa mtu peke yake. Wewe ndio wa kuangalia umepoteza nini. Neno linasema alikuja kukiokoa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaanza wewe kwamba ala, kumbe nilikuwa nimepotea, sasa hapa ndipo penyewe. Ehe, kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ambacho kitatakiwa kiwe, yani uwe nacho, unakiunganisha kwa neno lake, na Mungu ana uwezo wa kutenda, na Mungu ana uwezo wa kufanya kwa kadiri ya imani itendao kazi ndani yako, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu, ufahamu wako unakwenda wapi? Ni wewe tu, haijalishi ni wa divisheni gani, lakini ukiamua kusema nimepoteza, nimepoteza, leo nataka Bwana nikipate, nikione kwa neno lako, karama yangu, upendo wangu nimepoteza, sijui ujasiri wangu nimepoteza, si maombi yangu nimepoteza. Leo ukisema mbele za Bwana nataka, inakuwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Nilisha kwambia acha kuwa na mazoea ya jana, jitahidi sana kuwa mtu wa leo. Leo sio jana. Kanisa, unanielewa? Leo ni nyingine. Sasa.
Ndio unaitengeneza sasa kwamba ala, kumbe leo ni nyingine, kumbe leo ni mpya. Sasa kuna nilichokipoteza, sasa nakitaka. Mungu nijalie kama alivyokuja Bwana, kumbe ulikitafuta ambacho ni nini. Sasa na mimi connection yangu kingine kimeenda wapi? Mungu anaweza. Kama kipawa Mungu anaweza. Kama kusikia Mungu anaweza. Sikiliza nikwambie, nakurudia, tangu nimeokoka Yesu amenitokea zaidi ya mara tano. Katika hizo mara tano zote alizotokea, sijawahi hata siku moja kumwomba anitokee. Kanisa, mnanielewa?
Amina.
Kanisa, mnanielewa?
Amina.
Lakini kwa nini anafanya? Ina maana kuna kitu ameweka ndani yangu ambacho kinanisaidia kutokewa na Yesu. Kanisa, unanielewa? Unanielewa? Sasa sikiliza nikwambie. Mungu anapoleta ujumbe kama huu wa leo, analeta kwa ajili ya mbegu zilizomo ndani ya mioyo yenu, zitanue, zikue, ziongezeke, ziwe na nguvu hizo mbegu, yaani azizalishe kwa namna isiyo ya kawaida, azistawishe. Bwana asifiwe.
Amina.
Azifungue, yaani azionyeshe kuwa ni za kwake. Ndio maana analeta neno kama hili kwamba alikuja ni yeye mwenyewe. Kanisa, si unanielewa? Kanisa, si unanielewa? Sasa linataka kufanana na neno gani ambalo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hili neno pacha wake ni huyu huyo, njooni kwangu. Anawaita Yesu waje kwake, anasema njooni kwangu ninyi nyote. Unajua anaongea nini? Anaziita mbegu zake. Kanisa, unanielewa?
Amina.
Mbegu zake, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mizigo ni kitu gani? Mizigo ni vitu ambavyo havitoki kwake. Mizigo ni vitu ambavyo vinatoka kwenye lile shimo, na hiyo ndio inawalemea watu. Sasa Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa pumziko ni leo. Kanisa, pumziko ni leo. Kanisa, pumziko ni leo.
Amina.
Unapumzishwa kwa jinsi ya imani unaposema ni mimi ndio na mizigo, unapokubali kwa imani, ndipo Mungu ananyosha mkono, mwanangu, pumzika. Bwana asifiwe. Mimi sijui una mizigo gani, lakini Mungu akishasema mwenyewe, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye anaujua mzigo wako moyoni mwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukitaka kuamini hilo na ukasema ni mimi nina mizigo, ninahitaji pumziko, nataka nikwambie leo ni siku yako. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu, sema, sema moyo wangu nami nikusikie. Twende. Sema Bwana Yesu, sema na moyo.
Nami nikusikie. Twende, sema,
Sema na moyo wangu, sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu, sema nikusikie.
sema, wewe unaweza, wewe unatosha, Yesu unaweza, sema na moyo wangu. Twende,
Sema na moyo wangu, sema nisikie.
sauti rapasaka,
Sema na moyo wangu, sema nakusikie.
moyo una kiu, moyo una njaa, sema Bwana Yesu, nami nikusikie. Imba
Sema na moyo wangu, sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu, sema nikusikie.
rapasaka, ndio taja kwako Bwana, taja mbele zako, taja kwako Yesu, Bwana utusikie.
Sema na moyo wangu, sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu, sema nikusikie.
Rapokoseke rosakara pasakara sema ndani yangu, sema Bwana Yesu, sema nikusikia, sema Bwana Yesu.
Sema na moyo wangu, sema Bwana Yesu, sema moyo wangu, sema
Ripakosaka napokosikiryabo ripokosakara, fungua kinywa sikie Bwana. Rikapaposikitariabo rapokoseketariamasaka rikosakariabosiki.
bali nakuja Bwana,
Fungua moyo, fungua moyo. Ripakotakarapapopos rapakoseketakarapaposeke ripokoseketatarabose repakokokarababasa
unapenda Mungu mwingine wewe tu ndio jemedari wangu na
rikosantariabosaka rokokosikitariabakori rikosakatariabokoseke.
kwa maana hayupo bali na jemedari wangu
Hiyo, fungua moyo, fungua moyo.
hakuna
Hapa ndio mahali pako sasa pa kujiweka wazi.
kutia moyo Bwana,
Yesu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
sema na Bwana,
Rika papa papa papa.
mwingine
Sijui una mzigo gani, sijui una mzigo gani moyoni mwako.
maana ni wewe wangu na
Peleka kwa Yesu, peleka, peleka kwa Yesu sasa.
bali wangu kwako Bwana, maana ni wewe ndio unitetea, ni wewe ndio mizigo yangu nakuhitaji jemedari unijalie na kunitetea kwa maana hayupo mwingine ila ni wewe Bwana, bali nakutumikia
Ndiyo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ni wewe, ni wewe kabisa. Itarapasakaro rapokotarapasakatare itarapokotarapasi macho yoposike
jemedari wangu
itarapokosekerebo oshakarapasayano. Mama, inua imani yako, imani yako mwanamke iko chini.
Bwana, kwako maana ni wewe tu ndio jemedari wangu,
Inua, inua. Bwana anasema umeshusha imani yako kwa sababu ya mawimbi yanayokupata mara kwa mara, umekuwa na majaribu.
maana hayupo maana ni wewe
Bwana anasema inua imani yako tu, maana ushindi wako uko hapa sasa.
ila ni
Wewe mwanamke unayepatwa na majaribu mara kwa mara, Bwana anasema imani yako inua, maana ushindi wako upo, upo ushindi wako. Sijui unapita wapi, lakini ushindi wako upo. Inua imani yako kwa Bwana. Rakasaka hiyo hiyo, nyumba yako inayumbayumba, kila unakokwenda hayakai vizuri, lakini liko neno. Wewe baba, liko neno. Anasema liamini jina la Yesu, linakwenda kufanya, linakwenda kufungua hata ndoa yako itaokolewa. Nitasakataria baba Rakasakataribo. Rikapapapapa. Rapapapasakataribo. Rikaboko sakaribo. Rakakakakakakakaka. Upande huko mwanaume, mlango wako wa baraka ni mkubwa, unashindwa kuufikia kwa sababu kinywa chako hakijaunganika na sala ya Bwana. Unahitaji sala ya Bwana. Uko upande wa kuume hauna sala ya Bwana, moyo wako unahitaji sala ya Bwana. Rakasakata, rakasakata, rakasakarabasa, rakasakariboboseke, rapokota rapasaka, roshakarababasaka, rakasakataribosa, rikapapapapapa, motorepopopopopo, roshakakakakakaka, rakasatariabasaka, ripapapapapapa, rosharapasekeribo. Ndio, ndio, mimina moyo, mimina kwa Bwana. Hata we mtandaoni uliojiunga live, Bwana anasema peleka moyo kwake, kama neno lake livyosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo. Haijalishi unaumwa, shika pale panapouma, mwambie Bwana ni hapa, mwambie Yesu ni hapa leo. Bwana anakuponya leo. Umeumwa kichwa muda mrefu, leo kinapona. Ikarabasaka, ikarabasaka, rapakakarabaseke, kitarapokosekerebo, rakasakataribosaka, matorokosaka, ikarapapapapapa, mataraposiarosa, rakasakatariabobobo. Yesu yuko hapa leo kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako mwanangu, kwa ajili yako mwanangu. Niko hapa nikuvushe hatua nyingine usiyokuwa nayo, na kuvusha leo mwanangu, mwanangu nayenitumikia, niko hapa na utaka moyo wako, sogeza kwangu moyo wako, moyo wako, moyo wako. Rakasakakara, rakasakakarabasa, itarapasakarabo, itarapakasakarimo. Ndio una vita kwenye ndoa yako, lakini Bwana ana neno juu yako, anasema simama kiume, anakwenda kuiponya ndoa yako, inakwenda kupita mahali pa mwisho. Hili ni daraja la neno lake linakuvusha wewe, uwe na imani. Ripasakarabase rapakotarabasaka ripakotarapaseketando rapapapapapapa. Ndio osakarapasaka rapakotoroposa. Ndio kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu aliye hai. Yesu aliye hai. Akuvushe daraja, akuvushe daraja, akuvushe daraja la kiroho la uchumi, akuvushe daraja la ndoa la maisha, akuvushe daraja la usomi wako, akuvushe daraja la huduma yako, akuvushe daraja. Ndio, kuna milango inahitaji ukombozi kwa jina la Yesu. Itarapakotarebosa rapapasake riposakariamo. Ndio, Sogea madhabahuni sasa. Raposakarebo. Inua moyo wako, sogea madhabahuni kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio wewe mwenye kiu, mwenye kiu na neno hili la Bwana, sogea madhabahuni. Mwenye kiu na neno la Bwana, sogea. Wewe mwenye milango yote niliyotamka, pita madhabahuni, pita wote wote, pita pita madhabahuni. Unahitaji neema ya Bwana, pita pita mbele za Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ambaye milango yako imefungwa, unahitaji magereza yafunguliwe. Pita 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 mbele. Sijui unaumwa, sijui uchumi wako uko vibaya, huduma yako uko vibaya, tunaomba kwa ajili ya wote katika jina ndio wewe mwamini Bwana, mwamini Bwana kwa jina la Yesu. Riko wosa karama, ndio ndani yako kuna karama, ndani yako kuna karama. Sogea mbele za Bwana, usiogope. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa. Ndio, pokea, ndio kwa jina la Yesu Kristo. Riko sakarabo, ndio mandorobosa mandorobosa. Pokea, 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 pokea. Roho ya kukataliwa na iondoa kwa jina la Yesu. Upewe kibali, upewe kibali kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana.
Ndio rapakasakatarebosa, ndio Yesu.
Rapa sita rapa saka rako shaka riki raki mele amanika raba maisita karako moseka raipa saki mariani inda raiko moshate raiko mosaka raba.
Irababababababa. Ndio pokea, ndio ushika
Nikiwa nilishakwambia ya kwamba unahitaji kusimama kwa sababu na makusudi na wewe muda si mrefu. Kuwa mtu unayejitii.
rapakatariabosaka
Asante limo sana raba kona masaki menia.
ripokosakaribosa.
Chini ya basati raba kona masaka.
Inua imani yako kwa Bwana,
Indiyebe nekekenda Raimani koloko sendi karaba.
imani yako peleka kwa Bwana. Ndio Yesu ndiye mwenye kutoa.
Oh, like sikiliza mwanadamu, usiogope, niko pamoja na wewe.
Yesu,
Nilishakwambia sitakuacha, hata kama vita vitasuka, lakini haviwezi vikanishinda kwa sababu nimeshaandaliwa majira yako.
inua imani yako Bwana kwa ajili yako.
Kwa sababu
Ndio kwa neno hili kwa jina Yesu. Rapoinua, sogea kwa Bwana, usichoke, usikate tamaa. Wewe majira yako yanakuja ya kubadilishwa kutoka hatua ulionayo mbele nyingine, ni daraja unavuka kwa neno. Pokea kwa jina la Yesu. Italapia ripokos rababos ripakotarabosa rapakatarabose kwa jina la Yesu Kristo. Oh,
Iko ndani yako mwanadamu, usiogope.
yes.
Shika sana neno langu, majira yako yamewadia, nitakwenda kukutumia, usiogope. Kuwa mtakatifu na kujiepusha na dhambi, majira yako yanakaribia.
Inua kinywa chako kwa Bwana.
Asante
Raposayabo matoroposaka.
katika
Ndio, ndio, pandisha imani, pandisha imani, pandisha imani. Mwenye nguvu za ni Bwana, haijalishi umeona nini, moyo wako umeona nini. Weka Bwana, weka Bwana, weka Bwana. Yes, Yesu akuvushe, Yesu akujalie, Yesu akushindie, Yesu aliye pokea. Yarabasaka roshakarabasaka masana mme wako mtahitajika.
La Yesu aliye hai. Ndio. Yesu ni Bwana. Pokea kwa jina la Yesu.
Andiko lako limekwisha kuandaliwa, ni Yohana 15 mstari wa 20 kwa usome huo. Asante Bwana Yesu.
Rapakataribos. Namtaka na Masa awe karibu na huyu. Awe karibu na huyu. Rakosaka. Yesu aliye hai. Bwana. Ndio. Ndio.
Ikiwa nimekuita usiogope, fanya kazi yangu kama
Ndio. Kwa jina la Yesu.
shika sana ulicho nacho.
Sogea mbele zake Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Acha kuangalia wanadamu.
Asante Baba.
Mungu amekupa kazi ya kufanya. Usiwaangalie wanadamu. Wanakuja kuzuia huduma yako. Hao wazuiaji, ufanye kazi kwa uaminifu. Uwe mwaminifu kwake. Ndio. Yesu jemedari. Yesu hodari wa vita. Rapokotarabasaka. Rapokoseke. Rapokoseke. Kuna huduma ndani yako. Kuna huduma ndani yako.
Ikiwa nimekuita mwanadamu, jivike nguvu, jivike nguvu, jivike nguvu ya ushindi, utakwenda kuona majira si kitambo na kupokea.
Kwa jina Yesu.
Nitasema na wewe majira ya manane usiku nitakujia, nami nitasema nawe kwa njia ya ndoto, ili upate kujua ya kwamba mimi niko pamoja na wewe na nitakuongoza katika yote.
Pokea mwongozo wa Bwana.
Asante ndivyo
Pokea mwongozo wa Bwana.
lima hadili hata mpakona ikitekeleke
Rapakatarabasaka. Ripokosakataraba. Itabakuri. Yesu jemedari wa vita.
Rikisikiliza wanadamu, wewe simama kiume, uwe mtu mwenye kusikiliza neno langu ninapokuwa nasema na wewe. Usiingize vitu vingine ambavyo sijakwambia. Neno langu ndio upanga, na unaweza kushinda kwa neno langu malango ya maadui zako. Na katika anga lako kuna utanda uliosimama, nao huwezi kuona mpaka utakapoingia rohoni, ndipo utaona malango hayo. Anga lako limesimama kwa sababu ya upungufu wa neno. Kuwa mtu mwenye kulinda neno majira yote.
Rapakoseketariabasaka. Ripokosayabosa. Rapakosekeriabosa. Kwa jina la Yesu.
Niliasindi ya Mosei
Ripokosakaribosa.
niliamasakandi oriasinda karaba kote kara yakomonia saida
Ripokosakaribosa. Rapakosakarabose.
ori santa rako baba baba saka rabo rapa saka rakotika riki kaka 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 rako saka raka Kitaka raka bako rikiwa amini neno langu kwa nguvu, shindana nalo zinakuja mbele yako, shindana nazo ili uweze kupokea.
Ndio. Upewe kushinda. Upewe kushinda malango. Ndio. Bado wapige kwa neno.
Wasakila masaika itakila babosi ikimikidikakakabakona ikemete banakosa
Ushindi wako kwako. Pigana kwa neno. Pigana kwa neno. Pigana kwa neno. Pigana kwa neno. Pigana kwa neno la Bwana. Ripokosetara ndio. Pigana kwa neno la Bwana. Itabasa. Ripokos. Bwana. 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 Hodari wa vita.
Kuna milango ya uharibifu ifisiayo maisha yake.
Jina Yesu.
Una mamlaka kwa jina la Yesu. Malango ya maadui
Kwa jina Yesu aliye hai.
kote masaka rikasika kaka adui ashikilia kaka zuio la masiri ya bakora kaka minyororo ya chuma ilimo sanda na kupinga kwa damu ya Yesu na kupinga ewe adui tusiaye maisha pasita karabo Rapasaka nakobosendebo.
Ripokose. Kwa jina Yesu aliye hai. Yesu. Yesu aliye hai. Kwa jina Yesu.
Nikiwa nimekuita mwanadamu, endelea mbele, niko pamoja nawe, utaniona kwa sababu
Rikokatarapokoseketariabo. Ripokoterebosaka. Ripakatariamakotorobosi. Rapokosakarabosiabo. Yes.
neno lako na masini aliboseka indahandarakamasandikarabosa ineremesile bakora reposakarakataka rikemeketekadeka.
Yes. Taifa la kutenda. Nakutenda Bwana. Akuone wewe.
Nikiwa nilishakwambia Bwana, nimesema na wewe mara kwa mara, kuwa mwenye kuamini tu neno lako sana. Majira itakapotokea utanishangilia, kwa sababu jina langu lina nguvu, limepita kila jina. Na kwenda kutenda na maadui zako wote nitawaangusha, kisha utalitukuza jina langu.
Ndio, liamini hilo.
Asante
Bwana anakwenda kutenda maombi yako. Wewe liamini neno lake.
mtu mwenye kutenda kwa damu yako na kwa uwezo wako
Usibadilike badilike. Rapakoseketariabose.
na masaka libosaike
Ripakotarapasakatariabose.
makona masaka riposekerekeketakarakore iliandaramakona rikerakarakatikarako.
Rabakoseke. Ling'ang'ania jina la Yesu. Ripakoseketaribo.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako, kiu yako nimeiona, mimi tutakwenda kutenda, usiogope, nitakujua.
Itabakoseke.
Asante
Ndio.
itikindikirakabasa iliasandilikasaka iliasandababosaika ipasatabo
Rapokoseketaribo. Yesu Kristo. Umemvusha kwenye miungu. Umemvusha kwenye miungu. Kavuka. Kavuka ule mlango. Yesu. Yesu umemvusha kwenye lango la miungu. Ndio. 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 Yesu. Yesu umemvusha. Ni wewe umetenda. Wewe umetenda Bwana. Sasa umetenda wewe.
Hiyo ni talanta nimekupa mwanadamu, nahitaji kuizalisha. Usiogope. Ukiwa mtu mwenye kunitafuta, nitakushika na kukuongoza, kwa sababu ni kazi nimekupa. Usiogope, niko pamoja nawe.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu ya neema hii.
Ripokosekitaribosa.
Ni nani aliye kama wewe mtakatifu?
Rapokotorobosa.
Wewe ndiwe Baba ulimosandilia
Ritarabakotorobosa.
kwa neno lako limosinilia bakona masaida rimasitekaraka ripasakimeri ramarekosirakataka
Ndio. Yaje. Yaje matunda Bwana. Yaje matunda
riposete.
ya lile neno aliloliweka ndani. Matunda.
Sio kwamba hapo nilipo ulipo ndipo nilipokuitia. Kuna mahali ambapo nimepakusudia, lakini hapo katika wakati mchache sana. Unahitaji kuwa na moyo mkuu, kwa sababu kazi yako bado haijaanza. Maana yake kwamba kuwa ni mtu mwenye uvumilivu na mtu mwenye kutafuta uso wangu na kuketi katika hali ya utulivu, kwa sababu kuna majira yake niliyoyaandaa mahali unapotakiwa kwenda, napo yapo ni kijiji ambacho chenye ukame kinahitaji neno langu kwa wingi. Kuwa na moyo mkuu, na nitatimiza yote yale niliyosema nawe, na yote nitayajibu katika nyakati zako za utulivu. Usiogope, songa mbele.
Amen.
Asante Bwana kwa wakati wako.
Ripokoseketaribosa. Rapokoseketariabosa. Rapokotokorobosa. Ripokositaribosa. Ndio.
Kimbia sana, kimbia sana, mkuwe mwenye kukimbia sana katika neno, kwa sababu kuna kusudi liko ndani yako nitalitimiza. Kuwa mtu mwenye kulikimbilia sana neno langu, maana ongeza spidi ya kulisikia neno na kulishika nyakati zote, kwa sababu majira yanayokuja ni majira ya hatari. Unahitaji kuwa na neno ndani yako na kuwa mtu mwenye kuisikia sauti yangu, kwa sababu ninawapenda waisikia sauti yangu. Hivyo simama kiume kusonga mbele. Amina.
Pokea kusikia neno la Bwana kwa ajili ya nyakati zinazokuja kwako.
Asante Baba Mtakatifu. Niseme nini Baba?
Ndio.
Tazama mioyo yetu Bwana.
Ndio.
Wasamani sitikina
Ndio.
Pokea kulisikia neno lake ili uvuke, ili uvuke. Rapakosata, rapakosata, ikorobosa, isatarabasatariabo. Yesu Kristo, Yesu, ndio.
Kalili neno langu, kalili neno langu kwa wingi, kwa sababu kuna kusudi liko mbele yako ambalo hilo nitakwenda kusema muda si kitambo, sitalinena sasa kwa sababu sina wakati wa sasa, ila nitakujulisha wakati unapozidi kulitazama neno langu, ndipo atakaposema nawe katika hilo neno, na nitakujia nami nyakati nitakazozitaka, lakini sio sasa. Kuwa na mtu mwenye kulitafakari neno usiku na mchana.
Pokea, pokea uwezo wa kukariri neno lake, pokea kwa jina Yesu. Maana hilo neno la makusudi ya kuzalisha vile ambavyo Mungu amekusudia juu yako, ndio pokea, pokea, pokea kama umeme unaunasa, unavyosika, ulivyo na sote, pokea kwa jina Yesu. Ndio uwezo wa kukariri, uwezo wa kukariri neno la Bwana nikuvushe hatua ulionayo kwenda nyingine. Uwezo wa maadui ipige wanaotafuta biashara yako, wanaotafuta kazi yako, wapigwe kwa neno la Bwana unalolikariri katika Yesu. Rikatarabasaka
Milango ya magereza kwa jina la Yesu tunavunja magereza ya chuma kwa damu ya Yesu.
itamakose itarabasaka itarabaseke ripokoseketaribo rapokoseketaribo ripakatarabose rapakatarabasakatarabose rapasayabo.
Haya magereza ya chuma anguka, raposeka rabakota raposeka rabakora ramaseti rima rima mishale ya moto na mishale ya moto na mishale ya moto na raipasaka riko rako
Masie! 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 Touch toka!
damu ya Yesu, damu ya Yesu Masile bakona masaka, mishale ya moto tunaizima kwa damu ya Yesu.
Toka! Ripakatakatarabaso. Toka kwa Yesu.
Haya minyororo katika raipasara mashaka rikitakarakata rikitakarabo rakitakarako nakatakata kwa jina la Yesu.
Masie! Masie! Kwa Yesu Kristo. Nibachela kutobolewa. Nibachela kutobolewa.
Magari ya nakataa nakataa maroho ya madawa kwa damu ya Yesu.
Haya, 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 haya. Achia maisha yake. Achia kazi mbaya. Haya, haya.
Haya
Kwa moto wa Yesu.
moto, choma, choma takataka zote, choma majini, choma uchawi, choma rapasaka
Toa choma kazi. Kwa jina la Yesu. Rapo kwa achia, achia.
orikasaka
Rapo seketa kwa achia.
moto na choma magharibi, mashariki, kaskazini,
Achia. Toka. Kwa jina la Yesu Kristo.
haya, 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 ondoka, ondoka, ondoka.
Achia. Achia, achia. Nenda.
Rapasaka minyororo katika minyororo ya chuma katika, achilia nafsi yangu, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake, moto, moto, teketeza, teketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia.
Kusema kwa jina la Yesu. Pingu za chuma tunakata zote. Achia nenda. Haya, ondoke. Ondoke kwa Yesu. Toka. Achia kazi mbaya. Achia. Achia. Toa uhuru wake. Uhuru wake.
Rapasira bakona, rapasaka rabakona, rapapapapapapapapa, rapasaka rakataka
Achia. Achia. Rapakasakatari. Repapapapapapa. Rapasakatari haya moto. Moto, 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 moto. Choma.
kuanzia utosi mpaka teketeza, teketeza, Yesu, kanyaga, kanyaga, kanyaga makusudi ya shaba, makusudi ya shaba, malango ya kuzimu, kila mafungo ya milango, roho za utumwa, roho za utumwa, roho za utumwa, toka kwa jina
Kwa Yesu. Choma moto. Mageti yote. Mageti yote. Mageti yote. Kwa jina la Yesu. Rapasatarabasi.
Katika
Ritarabakotorobosi.
masaka rikimili katika ndaribo shakimaria mahondariba ramani kila katika
Riposakatariabosi. Matoriposayabo.
katika kata kataa kushindwa, bali ukiri ushindi. Ukikataa kushindwa, wewe utapokea, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna moyo wa kukusinyaza. Maanake nini? Kwamba una moyo wa kwamba kukata tamaa, lakini nasema kataa Kushindwa, bali kiri ushindi. Unapokiri ushindi, ndipo kupokea utaambiwa yote.
Kiri sasa, sasa hivi.
Oh, asante.
Toka kwenye kushindwa huko, kiri kushinda kwa maneno ya Bwana sasa hivi.
Masanda libo seke Limahamba ya masanda masaka.
Lipokee hilo. Lipokee hilo. Uwe mshindi kwa jina la Yesu.
Rapokotorobose.
Milango ya uchumi imewekwa Bwana ndani yako kwa ajili ya kanisa. Ndio. Ndio. Ndani yako kuna milango ya uchumi imewekwa na Bwana hiyo. Kuwa mwaminifu. Inua moyo wako. Bwana ameweka milango ya uchumi.
Nilishasema na wewe, amini hayo niliyosema na wewe. Ukikubali na kutii, yatakwenda kutokea muda si mrefu. Amina.
Pokea sasa.
Oh, asante Bwana.
Kubali moyoni mwako hiyo milango kaweka Bwana.
Oh,
Usimwangalie mtu wala kumwinamia. Inamia jina la Yesu, ndilo lenye kukuinua na kukupeleka pande zote na kukufanikisha na kukubariki, kukuinua. Pokea milango ya Bwana imewekwa ndani yako. Ndio watu watapokea kupitia wewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Itabasa. Ripokosekete. Rotoroposeke. Rapokoseketaribo. Repokotarabasaka. Batarabakotelebos. Rapokoseketa.
Angalia sana neno langu, angalia sana neno langu nililolitoa kwako, ya kwamba yale ambayo mimi nilisema na wewe uwe unalishika, kwa sababu mimi naliangalia neno lako nikapate kulitimiza. Na huu ni wakati ambao mimi nawajia kwako sana sana kulishika neno na kulitendea kazi, ili neno hilo liweze kufunga milango yako na kutoka katika njia hiyo iliyokuwekewa tangu zamani na kuwekwa katika njia iliyo nyembamba. Simama kiume na kusadiki tu, kuwa mwaminifu katika mambo yote.
Anza kumshawishi mke wako na watoto wako, kwa sababu mbele yako kuna ukuta, mbele yao kuna ukuta, hawatavuka. Anza kumshawishi mke wako na watoto wako watoke huko walipo, waje mahali ulipo wewe, kwa sababu mbele yao kuna ukuta, hawataweza kuvuka.
Asante Bwana kwa sababu tazama Baba Mtakatifu, wewe ni mtakatifu uliyeshinda tupate kushinda
Usipofanya hivyo, siku hiyo itakapotokea utalia sana, kwa sababu hawatakwenda na wewe, wataenda mahali ambapo wewe utaenda.
yako na uwezo wako na mamlaka yako. Uliyabasanda na Masai mahabara likimiliki takataka likesekeleka likatata lambahanda rebosegarabako indaribo likatata raboboboboshakarababosaka raipinda habara bosekebalikatata ilihisikidikitakarakata indebese keboko indabese indabese kebo indabese kebokori itakati karakatata raiposakiraina indebeshekebosakarabakore indabosebesekebobobobobobobobosa itakita karakasakarabo rikita rikorakanda rakamita marabo raimikirikirikandara
Anza kuwashawishi kuanzia sasa. Sema na mke wako, mwambie Bwana, muulize Bwana, nianze wapi? Atakupa mlango wa kuongea na mkeo na wanao. Wakifika ulipo, ndipo ukuta utaanguka, hawataweza kuzuiwa, kwa sababu Yesu atawasaidia kushinda malango hayo. Ipakoseketaros ipakotaros rapakoseketaros rapakosantaros ipakotarapasa ketarapakatarapasa
rikakita kakaraka rakosati karakoboshara
matoroposakataros kwa jina la Yesu.
mimi ndimi Bwana Mungu wako.
Akupe neema
Simama kiume, nimekwisha kukuita. Neno langu liko ndani mwako, ulitunze na kulishika sana, na kuwa mtu mwenye kulipenda neno kuliko hayo uyapendayo, kwa sababu neno langu ndio uzima wako, na neno langu ndio milango yako, na milango yako ndio itafunguliwa kwa utukufu wa jina langu. Nitakutukuza juu ya mataifa na maadui zako.
Shukuru Bwana kwa
Niseme nini?
rapokoseketa. Kuna kilio juu ya mtoto
Masaida
mtoto rapokoseketaros rapokotoroposa.
Ishafungwa, bali kula neno lako na kulikuwa mtu mwenye kulipenda na kuwa mwenye kulitumaini sana neno lako, ili mimi niweze kufanya njia pasipokuwa na njia, kwa sababu mimi nakutazama wewe, wala siangalii upande wa pili. Unapoangalia upande wa pili unakuwa unanidhalilisha yakana kwamba mimi nimeshindwa, wakati mimi nimekuwa nikisema na wewe nyakati zote. Na ndio maana nasema litazame sana neno lako na kulitazama kulila siku zote, na neno lako ndilo litakalofungua milango yako, na mimi nitafanya njia pasipokuwa na njia, na maadui zako na kwenda kuangusha, wataanguka nao watakutafuta mahali ulipo, ili wajue ya kwamba mimi ndimi Bwana. Nitajifunua nami nitasema nao ya kwamba mimi ni Bwana, maana upande wa nyumba yako uko upande wa giza na unatumikishwa na katika ulimwengu mwingine, na hata nikisema naye anakuwa ni mpinzani namba moja ya kutokuamini. Lakini unaposimama wewe, ndipo nami nitafanya njia pasipokuwa na njia. Lakini moyo wako uelekeze kwangu, usimwangalie mwanadamu yeyote, bali litazame neno lako, maana neno lako limeinuliwa. Kama lilivyoinuliwa, ndipo inue macho yako na kunitazama, kwa sababu milango yako iko karibu sana. Nami ninasema na wewe kila kuitwapo leo, uwe mtu mwenye kusikia na kuamini tu. Wote watakutafuta ila hawataweza.
Fungua kinywa, mshukuru Bwana.
Asante Mwokozi uliye hai.
Shukuru Bwana.
Wewe ni mtakatifu Bwana Yesu Mwokozi,
Rapokoseketarabasa. Shukuru Bwana. Bwana makusudi na
kwa upendo wako na kwa neno lako
rapokotorokose
yako Baba, umetukuka,
ripokosakatariabasa.
umetukuka mwamba wa uzima.
Bwana
Ona basanda na bakore ili basinda kama bakore rima hali basikiliza wanadamu, nitasema na wewe muda si mrefu, nitasema na wewe muda si mrefu juu ya maswali yaliyoko moyoni mwako.
Mungu wa matendo tazamaye moyo kwa jina Yesu. Ndio.
Nitasema na wewe muda si mrefu, tuliza tu ufahamu wako. Pale nitakapokuita ndipo nitakaposema na wewe, ili upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana.
Fungua kinywa, mshukuru Bwana.
Oh, asante Bwana.
Mshukuru Bwana kwa neno hilo. Fungua kinywa chako mwanamke, mshukuru Yesu. Ndio, ndio, anakuwazia mema mwanamke.
Nahamba likosegemeka kabarabo. Riposekemeria rikibiri Rikiria bosaibo.
Yesu anakuwazia mema. Raposayabo, Yesu anakuwazia mema, majibu yako anakuja pita.
Rapasakababakore. Ile mahanda ribosharamanikabaraba.
Ndio, ana makusudi na wewe.
Rikemete kerekendakaba. Rikemekendekekendakaba.
Ripakusa
Rakisokonikendakarabo. Iliasharamanikababakore. Rimahamba
Yesu Kristo,
riki sekenere Odias Ali miri hapa rako
Yesu Kristo, Yesu Kristo anaijua kiu, unaijua njaa yake.
Rima niloboseti kababa ili sikiliza wanadamu, sima tu kiume, bado hatua zako nazitazama mpaka utakapofikia mahali nilipokusudia. Unakwenda kuona mkono wangu muda si mrefu. Usishindane na wanadamu, bali simama tu kwa uaminifu na kutimiza wajibu wako, ndipo utakapoona yote yakienda. Kuwa na amani na watu wote na kulifurahia jina lako na kunena neno lako juu ya watu, ndipo utakapoona ufunguo ukifunuliwa na mambo yako.
Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana akupe mwongozo, ndio utakaotembea nao hata kwa wanadamu wenzako. Kwa jina la Yesu, fungua kinywa chako, ndio mlango wa kupokelea.
Mtakatifu Bwana, kwa upendo wako Mwokozi wewe ukirabakona malabo kona masiki ndi hasaka zikirabakona masaya zikarabakobo sikirabo zikarakatakarikarabo ikarabasakare masaira ramahoro monika rabakore rikiteri handaibo rikiteri handarabakore raposaka rabakobarasaya inde masirimo sharabanikata raimika rakataka naibeke tekerekeda imorokomokotekarika rinde ibobo sekirakumyalikambikamba ribo rakimesharamnika ila mishale itokayo mishale ikaanguke na masika riba rapasaka rabakola masaya rapasike tekeketeke mishale ikaanguke yote, mishale popote pale napotuma.
Oh, Bwana akupe, akupe kuwa na amani na watu wote, kusimama kwenye nafasi yako. Oh, Bwana anakupenda, anakuwazia mema wala si mabaya. Yesu anakuwazia mazuri. Rapokoseke rapokose ripakotabas rapokose ripokose ripokosatariabokose ripokosayabo kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, Yesu aliye hai akuguse,
Bwana Yesu akasimame kuweka ukingo.
akuguse,
Ramasati karabako ramasaka tarabo rapo.
Yesu akuguse.
Sikiliza mwanadamu.
Usiogope, songa mbele tu, nipo pamoja na wewe, sitakuacha wala kukupungukia, bali nitakushika mkono na kukuongoza katika yale niliyokusudia katika maisha yako. Kuwa mwaminifu tu na kuwa mkweli katika kukiri saa ya giza. Amen.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii. Kuwa mwaminifu katika eneo lako ambalo Mungu amesema na wewe, ufanyie kazi. Bwana asifiwe. Taka Bwana alidhihirishe neno lake kwako. Taka Bwana alidhihirishe neno lake kwako. Bwana asifiwe. Lakini kulikuwa kuna maneno kwa habari ya kuongea na wamama. Naomba tufanye Jumapili ijayo kwa sababu ya huduma hii na muda huu, wamama tunapomaliza ibada warudi kwenye majukumu yao ya ulezi na uzazi. Bwana asifiwe. Jumapili ijayo tutaandaa hilo, nimewasikia. Lakini wewe ambao una moyo unaosemezana, endelea kufanya kwa kadri Mungu anavyokutendea, anavyokusaidia na kukupa ufahamu. Kwa yale mnayokubaliana ni mambo mazuri sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa ajili ya kuweka kiasi kwamba tusiwe na muda mwingine wa kuendelea kuwepo kwa sababu ya huduma hii ambayo imefanyika hapa. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Lakini naomba tukumbuke ibada za jua linapopunga kuanzia saa 10:30 kesho mpaka Ijumaa. Bwana asifiwe. Ni ibada zinazotujenga na kutuandaa kule tunakoelekea, lakini pia zinatupa nguvu na moto wa kutokupoa. Bwana asifiwe. Hii ni kwa watu wote, sisi na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, kwa sababu Mungu ana makusudi na sisi ya kutupeleka kwenye mji mteule. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Tusimame kumheshimu Mungu kwa ajili ya pendo kubwa ambalo Mungu ametupa. Karibu mtumishi wa Mungu Samsoni, uje ufunge ibada kwa maombi tunapokwenda kutawanyika katika jina la Yesu. Karibu. Funika macho mtumishi wa Mungu Samsoni anapofunga ibada kwa maombi. Karibu.
Ee Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo kwa yale ambayo Mungu umeyafanya kwa ajili yetu, ee Mungu, katika Jumapili ya leo. Tunajua ya kwamba Mungu unajua mahitaji yetu na unatutazama kwa upendo wako wa milele. Ninakushukuru ee Mungu kwa kuwa umetufungua, umetuponya, umesema nasi, umetupa nasi mausia yako ee Mungu. Na tazama ee Bwana, tunakuomba kwa neema yako ukatusaidie basi yale ambayo umesema nasi ee Mungu tukayasimamie, ili basi ee Mungu ukatupandishe katika viwango vingine ee Bwana, tukauone nguvu na utukufu wako ee Bwana, tukauone utukufu wako katika maisha yetu ee Mungu, na katika maeneo mengine yote ambayo Bwana unahitaji kujitukuza wewe mwenyewe katika maisha yetu. Ninakushukuru ee Mungu mtakatifu, hata kwa ajili ya siku nyingine pia, hata tutakapoenda kutawanyika mahali hapa kuelekea majumbani, Bwana ukapate kutuongoza, ukatulinde, ukatufunike, ukatuagizie malaika wako watembee nasi njiani, Mungu, tukafike salama huko tuendapo kwa neema na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amina.
Amen. Ndio. Basi Mungu akubariki. Twende na amani ya Mungu wetu. Tumefika mwisho wa ibada yetu.